Mkakati tunaozindua leo kama ilivyosema ni sehemu ya azimio hilo, lakini vile vile ni utekelezaji wa lengo namba 4 katika malengo endelevu ya maendeleo ya Umoja wa Mataifa SDGs linalotuhimiza kufanya quality education. Kwa hiyo tumetekeleza mikakati yetu ya ndani ya taifa, ndani ya Afrika, lakini pia kimataifa. Umoja wa Mataifa wakijua tunachokifanya leo watatupa pongezi nyingi sana kwa haya tuliyoyafanya siku ya leo. Kwa ndugu zangu, niseme kwamba tuko katika njia sahihi na tunakwenda vizuri. Mpango huu utakuwa ni nguzo ya kujenga taifa imara linaloendelea kimaarifa na kuwajengea watoto msingi madhubuti wa kusoma fani mbalimbali. Ni ukweli usiopingika kuwa mtoto anayezimudu stadi za KKK mapema anakuwa na maarifa au hujenga uwezo wa kuelewa maarifa mapya, kufikiri kwa kina, kudadisi na kushiriki kikamilifu katika kujifunza. Nilikuwa nanong'ona na waziri wa elimu nikamwambia kwamba na katika maonyesho tulimalizia kwenye teknoloji. Nikamwambia ni jambo la muhimu kwa sababu watoto wetu wanaozaliwa sasa hivi, wale wote wenye fursa ya kupata kutumia simu za watu wao wa ndani ya nyumba na wakaingia kwenye program za watoto zile akina Cocomelon na wengine na wengine, au wanaopata kutumia iPads, vitoto vile vinasema mapema na vinaelewa mapema, vinasema ABCD, vinasema A is apple, B is nini, badala ya kusubiri kwenda shule akiwa na miaka 2, 1.5, already anasema A is apple nini nini nini. Mara moja nilimtembelea mwanangu kwa ana kajukuu kadogo, kwa hiyo nilipofika nikatoa zawadi. Kajukuu amekuja kupokea, kana mwaka sio na miezi 3 au 4. Nimempa zawadi, anambia thank you bibi. Nimeshtuka. Thank you bibi. Mamake akanambia Cocomelon. Huko ndiko wanakosoma hayo mambo hayo ya thank you bibi is hapo huko. Kwa hiyo teknoloji nayo ni jambo zuri. Lakini nataka niseme nimetembelea maonyesho. Nimevutiwa sana na niliyoyaona pale. Sana sana. Na uzuri ni kwamba teknoloji tunayoizungumza hapa, bali ile ya iPad na mambo mengine na vitablets, ni teknoloji ambayo imefanywa na wabunifu wetu ndani ya nchi, ndani ya sekta ya elimu. Nimeona TV za maboksi, chupa zimeandikwa namba, watoto wanazungusha 1 anazungusha inakuja 1, 2 anazungusha. Marvelous. Nimeona methods za kumfanya mtu aelewe hesabu, kujumlisha, kutoa, kuzidisha na kugawa kwa kutumia mbao tu na kutumia vishanga tu, na watoto wataelewa vizuri sana. Nimeona ile alosema mtendaji mkuu wa baraza la mitihani kwamba ili mtoto ajue ni ashike na atengeneze, ashiriki kutengeneza. Nimeona watoto watakavyoshirikishwa kutengeneza maumbo, kutengeneza numbers, kutengeneza mambo mbalimbali, kutumia mchanga, kutumia pumba za mpunga, labda kutumia msasa, vitu vidogo vidogo ambavyo ndani ya nchi vipo. Kwa hiyo tumesogea sana, na ni imani yangu kwamba tutasogea sana kwa sababu zana au nyenzo tunazotumia ni za hapa hapa ndani. Kwa hiyo ni kazi ya walimu, kazi ya wizara kusimamia vitengo vile, tuzalishe kwa wingi zile zana ili watoto wengi zaidi wawe na fursa ya kuzitumia hizo zana na waweze kuelewa yale ambayo yanafundishwa. Sasa kwa kutambua hilo, serikali kwa upande wake nayo imejidhatiti kuhakikisha kuwa hakuna mtoto atakayefika darasa la 3 bila kuwa na uwezo wa kusoma, kuandika na kuhesabu. Zuri zaidi, hata watoto wetu wenye changamoto mbalimbali. Nimeona maandishi nundu mpaka kwa picha kwamba mtoto asiyeona atakuwa anagusa, lakini picha ya ng'ombe iko pale, Atakuwa anamgusa, atajua ng'ombe ana kichwa, tumbo, mkia, na ng'ombe ni mkubwa kidogo. Akifika kwenye mbuzi goat, ataona kama ng'ombe, lakini huyu mdogo kidogo. Wanagusa na wanapata ile feeling ya kujua huyu ng'ombe, huyu mbuzi, huyu mambo mengine. Kwa hiyo mimi ni